Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4. Nitaomba tusome kanisa zima.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Ehe. Aha. Aha. Turudie tena.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Aha. Baba Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa neema ya kuingia nywani mwako. Neno lako linasema kila anayekuja kwako anavutwa na wewe. Asubuhi ya leo hatukuja mahali hapa kwa sababu tumepanga, lakini kuna mvuto wa kiungu ambao umetuleta mahali hapa kwa ajili ya makusudi yako. Baba, sani yako, sema na kila nafsi iliyo mahali hapa katika jina la Yesu, amen. Na kama kuna unaandika, unaweza ukaandika siri ya kuishi. Kama unaandika, unaweza ukaandika siri ya kuishi. Siri ya kuishi. Roho Mtakatifu amelileta hili jambo kwa namna ya ajabu katika moyo wangu, na nimekuwa nikitafuta sana kujua nini maana ya kuishi, na nikatafuta sana kujua kwamba ni kitu gani kinaleta tafsiri ya kwamba huyu ana maisha, kwa sababu hata wenye vitu ambavyo tunajua ya kwamba huyu ana maisha, kumbe pia naye hana. Wakati unafikiri mtu akiwa na fedha nyingi, labda akiwa amesoma sana, labda akiwa anatoka familia fulani, au ana maisha, lakini Roho Mtakatifu akanipa siri moja ya kuishi. Yamkini kuna siri nyingi, lakini siri moja ambayo asubuhi ya leo ataifunua kwetu, na hiyo siri ni neno la Mungu. So tutakwenda na subtitle ambayo inasema maisha yaliyojaa neno. Maisha yaliyojaa neno. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu. Mkate unamaanisha upo, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sasa haijalishi mtu anakula chakula kizuri cha mwilini kiasi gani, haijalishi mtu anaweka balance diet kiasi gani kwa ajili ya mlo wake wa kila siku, lakini Bible inasema ya kwamba mtu ili awe na maisha, ama mtu anahesabika anaishi baada ya kuanza kula neno. Haleluya, haleluya. Inagharimu zaidi ya chakula mtu kuishi, inagharimu zaidi ya chakula. Pastor Edwin ameongea kitu kidogo sana hapa, kama kitu kidogo, ya kwamba baada ya kusoma Life Transformation Course ndo akaanza kusamehe. Nisikilize, haijalishi umeajiriwa cheo kikubwa kiasi gani, kama huna uwezo wa kusamehe ni teso. Uishi. Kwa sababu mtu asiyesamehe anaambatana na ugonjwa chronic usiokuwa na jibu hospitali yoyote. Chronic. Na ukifanya mchezo utakuwa hauna jina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So mkate peke yake hautoshi, inagharimu zaidi ya mkate mtu kuishi. Ili mwanadamu awe na maisha, anatakiwa aanze kula neno la Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 3. Kwa sababu maisha ya kweli yanapatikana kwenye kweli. Haleluya. Tunaishi kwa kila neno ambalo Mungu analisema. Inaweza ikawa umeokoka na bado unaona ya kwamba sina maisha, kwa sababu Mungu alikusudia tangu mwanzo mtu aishi kwa neno lake. Mtu hawezi kuwa na maisha nje ya neno la Mungu, kwa sababu kilichosababisha Adam na Eva wakapoteza maisha si kwa sababu Eden hakukuwa na chakula. Waliacha kuishi siku walipoacha kuishi kwa neno. Na Mungu hakuna kitu amekibadilisha from Genesis. Tangu mwanzo Mungu alikusudia mwanadamu aishi kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa chake. Tumefika hapa watu wanakufa, na Kristo amekuja, na Kristo mwenyewe amekuja tena kama neno. Haleluya. Nasema haleluya. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 3. Biblia inasema maneno yale yale. Naomba tusome 1 2 3.
Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Aha. Sawa. Aha. Aha. Walichukuliwa wana wa Israeli Misri katika mchakato wa kuwapeleka Kanaani, wakapita jangwani. Alafu mbingu zinataka wale wana wa Israeli wajue ya kwamba mtu haishi kwa mkate tu, anaishi kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Why? Ukisoma mstari wa 4 anasema ya kwamba hata miguu yenu haikuvimba, hata nguo zenu hazikuchakaa. Kwa nini? Wewe ili kuishi si tu unahitaji kazi, unahitaji neno la Mungu, kwa sababu Mungu alisema juu ya mavazi ya wana wa Israeli ya kwamba mruhusiwi kuchakaa. Alisema juu ya mwamba ya kwamba utoe maji, akasema wale watu wapate chakula kila inapoitwa leo. Waliishi kwa neno. Nini Biblia inatuambia? Inatuambia ya kwamba Mungu anaweza kutupa maisha kwa neno lake. Haleluya. Nisikilize, kulidharau neno ni kudharau maisha. Nisikilize, huwezi kujipigania kama Mungu anavyoweza kukupigania. After all, hakuna kitu chema ulichokuwa nacho kwa sababu ya juhudi zako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Anasema mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba. Miaka hiyo 40. Kuna watu hata miaka 40 hapa hamna. Kuna watu miaka 40 Mungu anawalisha. Kuna watu miaka 40 usiku inasema nguzo ya moto na mchana inasimama wingu hapo. Hawajui joto, hawajui baridi. Wanaishi kwa neno. Wanaishi kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, unahitaji neno la Mungu. Unahitaji neno la Mungu ili uweze kuishi. Sasa Mungu anaposema, unapodharau alafu unaenda kufunga tutukavu Mungu aseme, inakuwa kama ujinga. Mungu hawezi kutuacha hapa duniani bila sauti yake. Hawezi kutuacha. Hawezi kutuacha bila sauti yake. Mungu analituma neno lake kwenye maisha yetu several times. Mara nyingi analituma neno lake kwenye maisha yetu. Haleluya. Anasema analituma neno kutuondoa katika maangamivu yote. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba mbona nasikiliza sana neno la Mungu? Mimi neno sioni msaada wake. Neno ili liweze kukutoa unahitaji kupata ufunuo. Neno linahitaji ufunuo.
Asubuhi niliwaambia watu hapa, unaweza kuwa umeokoka na miaka 10, 5, 1, siku, na kila siku unasikiza kwa habari ya watu wanafundisha maombi. Ili uweze kuelewa maana ya maombi ni mpaka upate ufunuo. Unaweza ukasoma Biblia hivi, lakini akaja mtu akasimama akakupa ufunuo ulichokisoma. Kwa ninaposema ili uweze kuona faida ya neno ni lazima upate ufunuo. Ukiona mahali hapa tunaabudu na kusifu, jua kuna ufunuo tunao wa kushusha taji zetu chini na kuliinua jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu anafunga na kuomba, si kama ametangaziwa, ni maisha yake, amepata ufunuo. Kwa ili neno liweze kukusaidia lazima upate ufunuo. Haleluya. Nasema haleluya. Lakini neno linahitaji utii. Neno linahitaji utii. Roho Mtakatifu atusaidie sana. Lakini neno pia linahitaji imani. Waebrania 4 na mstari wa 2. Waebrania 4 na mstari wa 2. Neno linahitaji imani. Naomba tusome Waebrania 4 na mstari wa 2.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Aha. Aha. Why? Kwa sababu halikuchanganyika na nini? Na imani. Hakuna kitu kina nguvu kama neno la Mungu. Hakuna kitu kina nguvu kama neno la Mungu. Neno la Mungu ndio msaada wako wa kwanza. Kwa sababu mtu haokoki kabla hajasikia neno. Neno la Mungu lina nguvu ya kimapinduzi kwenye maisha ya mtu. Neno la Mungu lina nguvu ya kimaajabu kwenye maisha ya mtu. Ukisoma Biblia kitabu kile cha Luka sura ya 5 na mstari wa kwanza mpaka wa 6, sitasoma kwa sababu it's a very common Bible verse. Ukisoma unakuta habari za Petro amevua samaki usiku kucha, lakini kilichosababisha asubuhi akakubali kushusha nyavu ni kwa sababu ya neno. Aliamua kushusha nyavu kwa sababu ya lile neno ambalo Yesu amelisema. Mwambie jirani yako unahitaji tu neno la Mungu. Unahitaji kufunuliwa ili neno ulielewe. Unahitaji kuliamini neno. Asubuhi niliwaambia wote kwamba mimi ni uzao kamili wa neno la Mungu. Uzao kamili wa neno la Mungu. Sasa ili tuwe na maisha lazima tule neno. Neno ni chakula. Nimewahi kusema hapa mara chache kabisa utakuwa usome neno at least mara 3. Kwa sababu ni chakula. Kuulisha mwili tu bila kulisha roho unajiweka hatarini. Roho yako itakuwa ina nguvu kuliko mwili wako, kwa sababu hivi vitu viko kwenye vita ya kudumu. So kuna wakati vikipigana unafanya ambacho hukitaki. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa jambo la kwanza ambacho mtu mwenye maisha ya neno kinatokea kwa maisha yake ni badiliko la maisha. Waebrania sura ya 4 na mstari wa 12. Badiliko la maisha. Badiliko la maisha. Kila aliyelipa neno nafasi amegeuzwa na kuwa mtu yule ambaye Mungu alimkusudia hapa duniani. Amen. Waebrania sura ya 4, Waebrania sura ya 4 na mstari wa 12. Naomba tusome.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali Kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Yes. Aha. Aha. Yes. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia, kitabu cha Ibrania kimejaribu kuelezea ile nguvu iliyopo kwenye neno. Na neno la Mungu limesema lina nguvu ya kimapinduzi. Neno la Mungu linapoingia kwenye maisha ya mtu na mtu akalipa nafasi, lina nguvu ya kumpindua huyo mtu na kumfanya kuwa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linapoingia kwenye maisha ya mtu, huwa alibagaini, huwa aliombi ushauri, huwa alisemi ya kwamba sasa itakuwaje, tunakuomba utoke. Neno likiingia, likikuta giza, linaamuru giza liachie na nuru iingie. Halina muda wa kubagaini. Haleluya. Mtu akiamua kulipa nafasi neno, lina uwezo wa kumpindua yule alionekana hafai na akaanza kufaa na zaidi ya kufaa. Neno lina uwezo wa kumfanya mtu aliyekata tamaa ya kuishi na akaanza kuishi tena bila kupewa Panadol, bila kupewa paracetamol, bila kupewa aspirini. Haleluya. Nasema haleluya. Neno la Mungu lina nguvu ya ajabu. Ili mtu aishi, anatakiwa apate ufunuo wa neno. Anatakiwa apate nafasi ya kuliamini neno na kulipenda neno. Kwa sababu neno, haijalishi unaingiaje, neno haliwezi kuruhusu utoke kama ulivyoingia. Haleluya. Nasema haleluya. Nisikilize, tunahitaji tu neno liweze kutubadilisha. Paulo alikuwa ni mtu asiyefaa. Wakati hata Sauli alikuwa ni mtu anayeharibu kanisa. Alikuwa ni mtu mbaya. Lakini kuna siku moja neno la Bwana lilimjia. Matendo sura ya 9 na mstari wa kwanza. Neno lina uwezo wa kumbadilisha kahaba akawa mtumishi wa Mungu. Wakati Mafarisayo wote wanahukumu, huyo mtu akikutana na neno, hey. Mwanamke Msamaria alikutana na one sermon. Alikutana na fundisho moja kama fundisho 10. Alikutana na Yesu kisimani tu, ilimtosha kupinduka na kuanza kuambia watu, njooni muone yule mtu ambaye ameniambia mambo yangu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. So Paulo alikuwa hafai. Alikuwa anaharibu kanisa. Siku moja yuko kwenye harakati zake rasmi sasa, na barua anapewa ya kwenda kuharibu kanisa, anakutana na sauti ya Mungu, Sauli, Sauli, nini mbona unaniuzi? We nani? Mimi Bwana. Sasa sikiliza, kuna mtu nimeshamtuma. Sawa, nenda atakwambia kinachokupasa. Alipata neno. Alipata neno. Na akaenda akasikia neno kwa Anania. Na from that time maisha yake yaligeuka. Nisikilize, neno lina nguvu ya kubadilisha nafsi. Ina nguvu ya kubadilisha akili, moyo. Neno lina nguvu ya kubadilisha hata mwili. Haleluya. Nasema haleluya. Tusome Matendo sura ya 9 na mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski, zilizoandikwa kwa sinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Sawa. Yes.
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Yes.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini Uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, unahitaji tu neno la Mungu ili historia ya maisha yako iwe kitu kingine. Na Mungu akibadilisha maisha ya mtu, Mungu akibadilisha maisha ya mtu, hata ukitaka kumvuta yule wa zamani haji. Haji, yani havutiki. Kwa sababu ule utukufu unaoendelea na mtu leo, hata historia yake haiwezi kukaa kwenye ule utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji tu neno la Mungu. Bwana akufunulie. Luka sura ya 24 na mstari wa 45. Anasema akawafunulie macho yao wapate kufahamu maandiko. Unahitaji tu ufunuo. Neno la Mungu linajitosheleza. Neno la Mungu lina nguvu ya kimaajabu. Neno la Mungu lina uwezo wa kuponya. Neno la Mungu lina uwezo wa kuinua. Unahitaji neno. Huyu amiri jeshi anaitwa Haman. Naaman. Anaitwa Naaman. Alikuwa na ukoma, na hela ilikuwepo, na mke alikuwepo, na vijakazi walikuwepo. Ana ukoma, unajua kuna wakati ana ukoma mpaka akaamua tu sasa I'm training, najaribu sasa najaribu kuishi nao. Umeelewa sawa sawa? Kwa sababu hakuna, maybe hakukuwa na option. Lakini siku moja yule kijakazi alijikaza akamwambia mke wa yule amiri jeshi. Akamwambia huyu bwana wangu huyu akienda akakutana na nabii wa kule kwetu, huu ukoma unaisha. Akatii akaenda. Lakini yeye alivyoenda alifikiri labda mtumishi wa Mungu labda sio atamfanya nini, yani atamfanya kitu ambacho kinalingana na hadhi alionayo. Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia Naaman, nenda kajichovye mara 7. Alipewa neno ya kwamba nenda kajichovye mara 7 na ukoma utaondoka. Naaman alichukua lile neno, hakupewa chochote mtu wa Mungu. Aliondoka na neno, ingawa hakupenda ule mto, alitaka mto wenye hadhi. Kasoma Biblia wamemention pale. Akasema kweli kuona huu mto, kuona kwa nini huku? Lakini akaondoka na neno. Neno lenyewe linatakiwa uwe mtii, kwa sababu Naaman kwa jinsi alivyokuwa amechukia, angejichovya mara mbili ukoma ungeondoka, angeondoka. Lakini alilitii neno, akaenda akajichovya mara ya kwanza, anaangalia wapi, mpaka alipofika ya 7 ukoma ukaondoka. Tunahitaji neno. Yesu wakati anaondoka akasema, Baba, neno lako nimewapa. Akasema neno lako ambalo lilinipa kuishi nikiwa niko duniani. Yesu alikuwa neno yeye mwenyewe. Baba anasema naye neno akauvaa mwili. So wakati anaondoka akasema, Baba, lile neno ulilonipa nimewapa. Lile neno ambalo nililitumia wakati upepo unavuma na mashua inatikisika, hilo neno nimewapa, na nimewapa amri na nguvu juu ya hilo neno. Kama vile mazingira ambavyo hayakuniweza hayatawaweza watoto wako, kwa sababu neno nimewapa. Lile neno ambalo nilipokuwa nahitajika kutoa fedha, nikamwambia Petro, nenda kavue samaki, panua mdomo, chukua hela. Na Petro akaenda akavua. Hilo neno nimewapa, nimewapa watoto wako utakaowazaa mara ya pili, nimewapa neno. Unajua mbinguni kwa wanashangaa tunapo suffocate. Mbingu inashangaa. Hata ielewi. Kuna wakati hata haielewi ni kwa nini tunateseka. Kwa sababu kuna kodi tumepewa. Roho Mtakatifu akufunulie hichi kitu asubuhi ya leo. Nakwambia Roho Mtakatifu akufunulie hicho kitu asubuhi ya leo. Watu wanaangamia. Watu wanahangaika kwa sababu neno anaona kama vile njia hii ni ndefu. Njia ya neno ni ndefu.
Nisikilize, hakuna mwana maombi ambaye anaweza akaomba chochote bila neno. Hakuna mwana maombi anayeweza kuomba chochote, kwa sababu maombi hayana nguvu sana kupita wewe muombaji. Nitakuelezea utanielewa. Aliyejaa mashaka, aliyejaa uchungu, ambaye hajasamehe, nisikilize, unataja kwa jina la Yesu na vitu vinakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akupe ufunuo wa kuelewa nguvu iliyopo katika neno lake. Biblia ina akida mmoja kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 na mstari wa 5. Huyo akida alikuwa na mjakazi wake anaumwa, na akamwona Yesu. Yesu alivyoambiwa akamwambia sawa, nakuja. Naomba tusome. Sawa, tuanze kusoma 1 2 3 kwa nguvu. Aha.
Akida mmoja alimjia, akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana.
Aha. Aha. Ndiyo. Ehe. Mhm.
Yesu akamwambia, nitakuja nimponye.
Ndiyo. Mhm.
Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
Sawa. Mhm.
Ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya.
Aha. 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 Ehe. Mpaka mstari wa 13.
Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Mhm. Sawa. Mhm. Mhm. Mhm.
Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
Mm. Aha. Ehe. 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 Aha.
Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Aha. Ehe.
Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako, na iwe kwako kama ulivyoamini.
Mhm. Mhm. Oh.
Mtumishi wake akapona saa ile ile.
Akapona saa ngapi?
Ile ile.
Saa ile ile. Akida alipata ufunuo ya kwamba huyo mtumishi anaweza kuishi kwa neno. Kumbuka Yesu alimwambia nakuja. Si kwamba Yesu alikuwa anasema nina vitu vingi sitaweza kuja. Ndio maana yule akida akamwambia tuma neno. Yesu alishamwambia ninakuja. Lakini yule akida akamwambia ninaelewa na ninao ufunuo sawa sawa na Zaburi sura ya 107 na mstari wa 20 ya kwamba ulituma neno lake na neno lake linakwenda kuponya. Akamwambia tuma neno. Akida alijua ya kwamba kasi ya neno kufanya kazi ni zaidi ya kasi ya ndege. Kasi ya neno kufanya kazi ni zaidi ya kasi ya treni ya umeme. Kwa sababu neno linapotumwa linafanya kazi saa ile. Mungu aliposema na iwe nuru, Biblia inatuambia ikawa nuru. Maji yajitenge huku na huku, mengine ende chini, ende chini, yajitenge nchi kavu, mengine ende juu. Kila kitu kikawa sawa sawa na neno. Mtu wa Mungu, huyu akida alikuwa na ufunuo wa mamlaka ya neno. Alikuwa na ufunuo wa mamlaka ya neno. Nguvu ya mwenye mamlaka ipo kwenye kinywa chake. Akikosea kuongea ni shauri yake, ni shauri kusema. Akitokea tu pata mkuu wa mkoa akasema mkamateni huyo kwanza. Yaani wale ambao wako chini, ile mifumo haiulizi amefanya nini, sio kwa hiyo itakuwaje, it's not a time to bargain. Yaani hata kama anaonea, hata kama kweli anakosa, ikisemekana kwamba huyo awekwe ndani, anachukuliwa.
Anachukuliwa kwanza, vitu vingine vitaeleweka baadaye, na hataweza kutoka mpaka aliyesema aseme tena. Na anaweza asitumie mifumo yoyote akasema tena na akatoka. Zaidi sana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaweza kukupa kuishi. Hakuna kitu neno la Mungu haliwezi kwa maisha yako. Hakuna. Hakuna. Unaweza kuyapanga maisha yako kwa neno. Na ndio maana hata ukiomba lazima neno liwe ndani. Ukiongea ni Mungu ameongea. Ukishauri ni Mungu ameshauri. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo likijaa kwa wingi ndani yako, kitakachoweza kumuua Mungu ndio kitaweza kukuua. Na ndio maana huwezi kucheza na mtu ambaye ana neno. Anatembea kwenye mamlaka ya ajabu. Haleluya. Nasema haleluya. Kuna mtu anamuelewa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo? Kama unaelewa mpigie Bwana makofi na shangwe. Ongeza makofi na shangwe kwa Bwana. Ni mambo gani ambayo Mungu amesema na maisha yako? Ni vitu gani ambavyo Roho Mtakatifu amekupa ufunuo? Mungu akisema, sauti ya Mungu ndio sauti ya mwisho. Sawa, watu wanasema sauti ya wengi sauti ya Mungu, ila neno lake ndio yeye mwenyewe. Neno sauti ya Mungu. Akisema amesema. Alisema ya kwamba Yusufu, haijalishi wewe ni wangapi kuzaliwa, akasema naye kwa njia ya ndoto. It's just a matter of time, kwa sababu Mungu asemi akasahau. Mungu asemi akasahau. Unaweza ukapita utumwani, unaweza ukapita kwenye gereza, lakini Mungu akisema kitu juu ya maisha ya mtu, amesema. Usiwe msahaulifu wa sauti ya Mungu ya maisha yako. Usiwe msahaulifu. Kuna mambo huwa yanainuka kwenye maisha, lengo ni wewe usahau. Usahau Mungu alisema wewe ni nani. Usahau Mungu alisema kwamba anataka kupeleka wapi. Kwa kuna vitu vinainuka na haviinuki vitu vya kitoto. Haviinuki vitu vidogo. Vinainuka vitu ambavyo vinakuonyesha kwamba wewe mwisho wako ni hapa. Huu ugonjwa uchomoki. Hili jambo uchomoki. Lengo ni kukusababisha usahau kile kitu ambacho Mungu amekwambia. Na hata ukikumbuka umwambie Mungu, sikiliza, hapo unatokea wapi? Mungu, hapa unatokea wapi kunipeleka kule? Hapa unatokea wapi? Mamlaka ya mwisho duniani na mbinguni ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So neno lina uwezo wa kukupa maisha. Neno lina uwezo wa kukutoa chini. Neno. Mimi huwa nasema hata mtu ambaye hajasoma hata darasa hili, hata mtu ambaye ameishia la saba, sio ameishia popote pale, akiamua kuwa msomi wa neno, umpati. Humpati. Kwa sababu neno lina uwezo wa kuingia kwenye mwili wa mtu na kufanya operation. Neno lina uwezo wa kuingia kwenye akili ya mtu na likamfanya kuwa na hekima ya ajabu. Neno. Unaweza ukawa huna kidato chochote, lakini ukaamua kuwa msomi wa neno, ukaamini na ukawa na ufunuo, unakuwa kitu kingine. Kitu kingine kabisa. Unajua Musa alikutana na neno la Mungu. Kama mimi na wewe tutakutana na neno la Mungu, watu tunaowasoma kwa Biblia wenyewe walikutana na neno afu wakaliamini. Ndio tunawasoma, walikutana neno hili wakaliamini. Musa anakutana na neno, anakutana na Mungu. Mungu anamwambia Musa, nimeona mateso ya watu wangu Misri, nimeona hayo mateso na kutuma wewe Musa. Kumbuka Musa ana sifa ya kuokotwa mtoni. Kumbuka Musa ana sifa kama ya kusaidiwa, yani watu wamekulea, Wamekuvalisha, wamekupa chakula. Alafu Mungu anasema katika Kutoka sura ya 7 na mstari ule kuanzia wa kwanza, anamwambia Musa kwamba Musa, leo nimekufanya uwe Mungu kwa Farao. Leo nimekufanya uwe Mungu kwa Farao. Mungu hakuchukua tena udongo aanze kumuumba Mungu. Alimwambia neno ya kwamba Musa, hivi ninavyoongea, hivi ninavyoongea, wewe sio yule Musa tena. Wewe unabadilika na kuwa Mungu, na utaenda kwa Farao atakuona kama Mungu. You understand? Atakuona kama Mungu. Wakati Mungu anaifanya upya akili ya Musa, kwa sababu ni kitu kidogo ambacho unajua watu ambao wamewahi kukuchapa, umekosea ukiwa mtoto, alafu unaenda tena kuambia si watoe watu wafanye nini? Akaanza kubadilisha akili yake. Akamwambia Musa, ingiza mkono, toa. Ukoma, ingiza tena, toa. Mkono umepona. Una nini mkononi? Fimbo, shuka chini. Nyoka, kamata mkia, fimbo. Nenda kama Mungu. Neno. Aliambiwa. Aliambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo lilikuja kwake, na yeye akalikubali, akaenda kwa Farao kama Mungu, alienda kama Mungu kwa sababu ya neno. Yohana sura ya 10 na mstari wa 35 anasema kama aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno. Kasome tafsiri unazozijua wewe. Waliitwa miungu. Hapo anamwongelea Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Anamwongelea Musa ya kwamba kama ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Hayawezi kutanguka. Bwana Yesu asifiwe. So kuna namna ambavyo si Musa tu, wewe unanitazama, Bible inakutambulisha kama Mungu. So kuna mambo ambayo wewe unategemea kumwita Mungu. Mungu anasema kwamba kuna watu ambao mimi siwezi kutawala Sato, wala siwezi kutawala Perege, wala siwezi kutawala Maboga. Nimewaweka miungu na nimewaweka ili watawale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama Musa alivyoachiliwa ili aende kwa Farao aweze kuwatoa watu katika utumwa, ndivyo Mungu ambavyo amelituma neno na ametupa neno na ametuachia neno ili tuwe miungu. Kuna mambo hayatahitaji na wala hayatakupa nafasi ya kufunga na kuomba. Kuna mambo yakitokea unatakiwa tu usimame na useme imeandikwa. Imeandikwa, ugonjwa sitakufa nitaishi. Hii kitu haihitaji tatukavu. Hii kitu inatakiwa Mungu asimame. Hapa hii ni vita ya mauti na uzima. Mauti nisikie, imeandikwa ya kwamba sitakufa nitaishi. Kwa sababu hauongei tena kama mtu uliyezaliwa Septemba. Hauongei tena kama mtu ambaye uliwahi kukopa ada. Hauongei tena kama mtu ambaye umezaliwa kwenye familia masikini. Ayayaya, unajua mazingira yanakujua, lakini Mungu anatubadilisha, anatufanya tunakuwa miungu. Tunaposimama, unasema kwa ujasiri, haiwezekani tena kulala na njaa. Haya, kwamba haiwezekani tena, haiwezekani tena kuwa maskini, haiwezekani tena kulazwa hospitali. Unasema kama Mungu, unasimama nafasi ya Mungu. Esther hakwenda kama yatima. Esther hakwenda kama mtu ambaye ameelewa na mjomba. Kuna mazingira lazima utoke ukiwa kama Mungu. Unamwendea yule mwanaume si kama mume wako. Esther alisema kama Mungu. Aswara akasema kwamba tugawane ufalme. Tugawane ufalme. Nisikilize, dunia tunayoishi ni vita ya uzima na mauti. Ni vita ya uzima na mauti. Na Bible imetupa maarifa ya kimaajabu. Haya maarifa tulionayo, huo ndio ushindi wetu. Adui anapenda Wakristo wajinga, na hapa hakuna mjinga katika jina la Yesu.
Alikuwa nabii, lakini mpaka neno limemjia, anaambiwa wewe nabii wa mataifa. Mbona si kuongea? Aliyeumba kinywa ni nani? Musa anasema na kigugumizi, aliyeumba kinywa ni nani? Nisikilize, neno la Mungu lilivyo ndivyo ulivyo. Kila utambulisho ambao mazingira yamekutambulisha, huo sio utambulisho wako, huo sio utambulisho wako. Neno la Mungu ndio ambalo linatutambulisha. Neno la Mungu ndio manual book ambayo tumepewa. Nisikilize, mimi ni Msambaa, naandika kwenye cheti, lakini najua kabila langu, nalijua kabila langu katika roho, nalijua kabila langu, kwa sababu kuna wakati ukikaa na Wasambaa wenzako hamkai. Wao wenyewe wanajiuliza huyu ametoa akili ya wapi? Wanasema kuna akili ya Kinyakyusa, kuna akili ya Kichaga, alafu kuna akili unayo. Kuna akili unayo. Aya. Aya, sio akili ya Kichaga, hiyo sio akili ya Kikinga. Anaiona akili ambayo babu yako hakuwa nayo, baba yako hana. Hiyo akili imetoka wapi? Imetoka kwa Bwana. Nataka usimame hapo ulipo, umpigie Bwana kelele za shangwe. Pigia Bwana kelele za shangwe. Biblia imetupa neno ili tuwe na maisha. Yesu anaondoka, anawaambia wanafunzi wake, duniani mnayo dhiki. Anawaambia duniani mnayo dhiki. Sasa tunaishije duniani kuna dhiki? Haishi kusema hivyo, anasema ya kwamba najua ninyi ni wa Mungu, lakini ulimwengu wote uko chini ya yule mwovu. Kianzisha kitu hakiendi. Ukifanya hiki hakiendi. Kila kitu ni kama unakisukuma. Bible imetupa neno. Waefeso sura ya 6 na mstari ule kuanzia 11 inasema vaeni silaha zote za Mungu. Naomba uketi. Waefeso sura ya 6 na mstari kuanzia 11. Wanafikiri Mungu ametuweka hapa. Nisikize, shetani haelewi maneno yako. Shetani maelezo haelewi. Shetani yani hakuonea huruma eti umeteseka tangu umezaliwa. Ndio mission na vision yake, kuchinja, kuiba na kuharibu. Ukiwaambia mimi nimeteseka sana, sasa yani nipumzishe. Pumzishe. Hatuwezi kuishi bila neno. Hatuwezi. Juzi nilikuwa naangalia kwenye mitandao ya kijamii, mtu amekufa baada ya kukaa koma miaka 20. Wangapi waliona? Miaka 20. Alafu sio mtoto sijui ana ni nani. Hela ipo. Ameacha benki bilioni ngapi sijui. Aya, hela haina maisha. Neno lina maisha. Mwenye neno ndo anaishi. Ni vile tu hujijui. Lakini kila aliye na neno, shetani anahaha. Anahaha. Kwa nini? Huwezi kumloga, huwezi kumkatisha tamaa, huwezi. You understand? Pigwa koma 20 years, umri wa mtu. Nikaangalia na miaka 36 sijui. Kwa alipigwa koma tangu akiwa miaka 16. Na kwao kuna hela. Wanaweza wakatandaza hela akalala chumba kizima. Siri ya kuishi. Siri ya kuishi. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 14, naomba tusome.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili.
Kwanza nataka uangalie unaoshindana nao. Kwa maana kushindana kwa mchungaji. Na wewe umo juu ya mapepo wabaya. Sio juu ya mapepo wabaya, juu ya jeshi. Hem, tuanze kusoma.
Kwa maana kushindana kwetu sisi,
Mimi na wewe, si ndio?
Yes.
Yani okay. Kwa maana kushindana kwangu mimi, hem soma.
Kwa maana kushindana kwangu mimi si juu ya damu na nyama.
Unashindana na nani?
Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Oh.
Kwa sababu hii,
Kwa sababu hiyo sasa, yani kwa sababu ya vitu vinavyoshindana na maisha yako, kwa sababu hiyo
twaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Silaha ngapi?
Zote. Na mkiisha kuyatimiza yote, kusimama.
Sawa.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani.
Mstari wa 17 anasema basi, mstari wa 17 hapa sasa, basi simameni hali mmejivika nini? Kweli. Kweli ni nini? Neno. Anasema watakase kwa ile neno lako ndio. Kwa moja ya kitu ambacho utakuwa wanacho ni nini? Kweli, ambao ni neno la Mungu. Haleluya. Nisikilize, usiingie kuomba sema tutakuwa tuombe wanao. Unaingia na maneno yako. Wewe umeongea na kitanda chako. Hakuna kitu adui ameelewa. Hakuna kitu amekuelewa. Shetani anaelewa lugha ya neno. Shetani anamsikiliza Mungu akisema. Na Mungu akisema neno lake. Kwa sababu anaijua mwanzo mpaka ufunuo mwenzio. Vizuri anaijua. Anajua nini hawezi, anajua. Anajua ya kwamba neno linasema nimelipanda kanisa, sawa, wala malango ya kuzimu hayaliwezi. Ila kanisa kwa sababu halijui lina haha. Kanisa sio hizi mbao. Kanisa ni mimi. So kuna wakati unaamka asubuhi tunasema mahali nilipopandwa, aya, malango ya kuzimu najua hamniwezi. Adui anachokifanya ni hila. Adui ana hila. Unajua hila maana yake nini? Hila ni mtu anakuchokoza ndani ili ulipuke. Yaani hila ni kitu fulani hivi anakileta, anakileta, anakileta mpaka unatibuka, unatibuka, unaanza kuwa mbaya, unaanza kutoa siri zako kwa shetani, unatoa siri zako moja moja. Alafu unaanza kuwa na ukiri mbaya, unaanza kueua maisha yako, unaanza kukata tamaa. Shetani hana kitu anaweza kufanya na maisha yako. Hana kitu. Nasema hana kitu. Yesu anasema kwamba yuaje mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Hana kitu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mstari wa 17. Aha.
Na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu.
Aha.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho.
Mmefika mstari wa 17. Naomba tusome wa 17.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu.
Aha.
Na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Anasema tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni nini? Ni neno la Mungu. Niliwahi kushare na nyinyi nafikiri kwenye Bible study. Nikawaambia kuna siku nilikuwa nimekaa hivi, nikaanza kusema neno. Bila kusema si imeandikwa si tatu ngapi, ninasema tu neno. Nilishangaa mlipuko wa nguvu ya ajabu. Mlipuko wa nguvu, na alisema neno, sio kwamba nalisoma, lile ambao liko ndani yangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Nimuogope nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, adui zangu na watesi wangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, hata hivyo sitaogopa. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wema na fadhili za Bwana zitayafuata maisha yangu, sio kila mwisho wa mwezi, siku zote za maisha yangu. Mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hema yangu. Bwana atailinda nafsi yangu, Bwana atanilinda na mabaya yote. Msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hatalala wala asinzii. Jua halitanipiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Hiyo lugha hey, shetani anaielewa, inaharibu hali ya hewa. Unaanza sasa maneno yako, mimi sikuogopi, nakwambia na kufukuza na kuondoa katika jina la Yesu. Wewe unaingiza katika jina la Yesu. Wewe unaingiza katika jina la Yesu, ila zote hizo ni stori zako. Unaanza kumpigisha story shetani, kama wana wa Israeli walivyotolewa, wakapelekwa, wakaingiza jangwani, ndivyo na mimi jangwani. Nisikilize. Adui hataki kuremba. Adui hataki kufanyaje? Hataki kuremba.
Unakwenda na upanga wa Roho. Unaenda na upanga wa Roho. Alienda Ibilisi akaenda kumjaribu nani? Alienda kumjaribu Yesu. Yesu akumletea, mimi natoka mbinguni, mimi ni mwana wa Mungu. Yesu akainua upanga, akainua upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, akamwambia imeandikwa, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ataishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Akainua hila, akamwambia imeandikwa, sujudie Bwana Mungu wako peke yake. Acha kukariri vifungo kama Mathayo 6, ana muda huo akatafuta ilipoandikwa. Akatafuta ilipoandikwa. Yeye anapigwa upanga wa Roho. Unaandika, unaambia tu imeandikwa, kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Imeandikwa alichukua masikitiko akachukua na huzuni kwa yangu. Imeandikwa adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yake. Imeandikwa. Inua upanga wa Roho. Tunaishi kwa neno. Neno tunalila linakaa ndani yetu. Yaani inafika mahali ambapo yani hujasema kwa jina la Yesu, unapita zako miomboni, mapepo yote yanakaa pembeni. Kwa nini? Sio kwamba Winnie anapita, neno linakatiza katika mitaa ya mji wa Iringa. Neno. Unakaa ofisini, neno limekaa kwenye kiti. Neno na nguvu zake zote. Hebu mgeukie jirani yako kama ameelewa. Wewe unajua umeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 4 na mstari wa 7. Yakobo 4 mstari wa 7 inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Apingwi kwa kitu kingine, ni upanga wa Roho. Upanga wa Roho. Unaongea na mtu ambaye alikuwa anajua kushukuru kwa kupambana. Kina Pastor Dio anajua, tu tunashukuru mpaka tunatambaa. Tunachanganyika. Kanisa lilikuwa dogo, tunashukuru. The only thing kwa kushukurugi tu mimi. Alafu Bwana kaifungisha mikono yangu vita. Sipambani kijinga. Sipambani kijinga. Kile Mungu alichokisema ndio nakisema. Anayesema mpinge shetani sio Mungu. Mwambie Mungu ingilia kati. Ashangaa jamani, huu ni vipi? Hivi huyu ni mtoto wangu kweli? Ingilia kati hiyo ni nini? Hiyo ingilia kati ni enzi za Elia ya kwamba anaambia bana ijulikane enzi zetu sisi tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Nikifunga hapa imefungwa, nikifungua imefunguka. Kwa enzi sisi ni ubabe ubabe. Luka 10:19, nimewapa mamlaka. Mwenye mamlaka aseme na kuomba we mkuu wa mkoa, na unaamuru. Unaamuru. Kwa sababu Bible inaongelea kwenye silaha hapo, anasema chukueni na imani ili muweze kuizima mishale ya moto. Adui aje na mshale uliopoa, anakuja na mshale alafu wa moto. Mshale wa moto. Anapanga kitu ambacho akikupiga unaacha na praise. Anatuma kitu ambacho akikupiga unahama na kanisa. Anatuma kitu ambacho akikupiga unakata tamaa ya kuishi. Alafu hapo ndo tusubirie sisi tuanze kwanza tuombe maombi ya mnyororo. Hapana, nafunga na kufungua kwa sababu nimepewa mamlaka. Na amesema kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga na nguvu zote za yule muovu, na wala hakuna kitakachowazuru. Hakuna kitakachowazuru. Kuna mtu anaelewa? Hebu mshangilie Roho Mtakatifu kwa makofi. Kuna siku nilikuwa nawaambia watu hapa kwenye Bible study, usilie sana. Yesu mwenyewe alilia kidogo kwa Lazaro, alafu baadaye akasema nionyesheni kaburi. Alilia kama vile ni kumfufua. Akasema nionyesheni kaburi. Oh, ameoza sijui tuna siku ya 4. Nionyesheni kaburi. Toeni hilo jiwe. Lazaro, njoo. Hivi jirani yako anaelewa kweli?
Unajua Yesu anashangaa tunavyolalamika siku nzima, tunavyotangaza siku nzima, watu waliopewa mamlaka. Anza kuexercise mamlaka. Anza kuexercise mamlaka, sio maneno yako, neno. Neno. Maonezi ya adui msomee. Soma yaliyo ndani yako sasa kama yapo. Soma yaliyo ndani yako, unaambia nisikilize, imeandikwa nipita hapa katika maji mengi. Haya hatanigarikishe. Mwambie nisikilize, unaniambia niombe nitoke. Siombe kutoka, hayanigarikishe, niko hapa hapa. Hapa hapa. Watu wanashangaa mbona yupo kwenye maji mengi na hazami? Mbona kama hapauki? Mbona tumesikia amefukuzwa kazi? Mbona tumesikia hana hela? Mbona tumesikia? Hujasikia. Hujasikia. Imeandikwa tutapita katika moto na wala miali ya moto haitateketeza sisi. Hateketei mtu. Sisi ndio wale ambao hatufanani na hali zetu. Yani ufanani na hali. Yani wakati jirani yako anakusikitikia, yeye ndio masikitiko atamuua. Masikitiko atakuua wewe unayesikitika. Alafu kuna mtu yupo kwenye moto, moto wenyewe umuwezi, moto wenyewe umetulia, maana ameingia mtoto wa moto ulao. Wewe unajua imeandikwa nini? Mwili yako unajua imeandikwa nini? Huwezi kumuua mtu mwenye neno. Huwezi. Adui atashangaa haujafanya kazi kwa miezi 6 na unaishi. Imeandikwa mtu aishi kwa mkate. Unaishi kwa kila neno. Kila neno alichokisema Bwana ndio hiyo hiyo. Watu wanashangaa mshahara wako ulivyo na maisha yako havifanani. Kumbe hauishi kwa mshahara, wewe unaishi kwa neno. Ni waone watu wanaoishi kwa neno la Bwana, wakifanyia Bwana kelele, wakifanyia Bwana shangwe. Piga kelele, piga kelele. Kuna raha ya kuishi kwa neno. Kuna raha. Hakuna haja ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu alafu unafanana na wengine. Haiwezekani. Haiwezekani. Watu wanashangaa, hivi huyu mama anajua vikao vinavyokaa kinyume na yeye. Imeandikwa kila silaha itakayofanyika kinyume na maisha yangu haitafanikiwa. Yaketerabashaya, na kila ulimi utakaoinuka hata hukumu Mungu, nina hukumu kuwa mkosa. Anasema anajua watu wamekusanyika kinyume na yeye. Imeandikwa watakusanyika, lakini si kwa shauri la Bwana. Aye. Muulize jirani yako una shida gani, mshangilie Bwana. Shout to the King of Kings. Unaweza kumtesa mtu asiye na akili. Unaweza kumtesa mtu asiye na akili ya darasani. Nakwambia hivi, huwezi kumtesa mtu ambaye ana akili ya neno. Ana akili ya mbinguni. Akili alionayo Yesu, huyo mtu ndo ana akili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya kuishi maisha yaliyojaa. Mimi siongelei kitu kama hiki. Naongelea maisha yaliyofurika. Yaliyofurika neno. Yaliyofurika neno. Wakati wanasema na tuone kama mwakani anafika, na tuone kama mwaka kesho anafika, Bible inasema waandaa meza mbele yangu. Machoni pa watesi wangu umenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Wanasubiria ushuke, Wanasubiri ushuke, uchumi utashuka, lakini wewe hautashuka, kwa sababu neno linasema ya kwamba unafananishwa na mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, unaozaa matunda kwa majira yake, na kila unachokifanya kinafanikiwa. Unahitaji neno, wala kichwa hakikuumi. Unatembelea upungufu wa neno, upungufu wa neno. Babu nasema sitaogopa hofu ya usiku, mishale irushe muda wowote, warushe muda wowote, watembee peku juu ya nchi, watembee bila nguo, humpa mpenzi wake usingizi. Usingizi. Yaani kuna wakati lazima ujue siri ya kuishi sio elimu, ni neno. Neno ulikuwa tule zaidi ya mara tatu. Hakuna diet. Yes. Of course. Mimi nakwambia ukisoma neno hapo ulipo tangu kwanza kusoma neno, wewe ni professor. You are a professor, I'm telling you. Watu wanaweza kukutamani kwa sababu ya neno ulilolibeba. Wewe una neno ndio maana unasikitika, unakula ugali na dagaa unasikitika. Tunapita hatukai. Walikula mtama na maji wakanawiri kuliko wao. Wewe unasikitika kwa sababu hauwajui ndugu zako. Hauwajui ndugu zako. Maisha magumu sio kula mlo mmoja. Maisha magumu ni kukosa neno, ni kukosa ufahamu wa Mungu. Ndio maisha yanakuwa magumu. Wajue ndugu zako ambao hawakukataliwa na mjomba, walikataliwa na ndugu wa damu. Hawakuishia kuwakataa, wakawauza. Hawakuishia kuwauza, wakapeleka kesi ya kwamba huyu mtoto amekufa, wakazika, wakalia. Yeke akaibukia mlango wa pili, akaishi. Wajue ndugu zako walishije. Hauwezi kukata tamaa. Wajue, jua kwa nini Yesu alipigwa mawe. Hakupigwa mawe kwa sababu hakuwa mwana wa Mungu. Waliompiga mawe walishindwa kuwa Yesu. Walishindwa kuwa Yesu. Kuna vitu vinakupiga sio kwa sababu wewe ni mbaya, ni kwa sababu wao wana wivu. Malengo yao ya maisha yote ndio unayaishi wewe. Dream zao unaishi wewe. Watu wamekula ufarisayo, torati yote ipo kichwani, alafu wanashangaa kiwete hajawahi kuinuka. Alafu wewe tunakujua mtoto wa fundi seremala, unainua kiwete. Lazima tukushtaki kwamba ulisema utalivunja hekalu kwa siku tatu na kujenga. Hiyo ndio kesi yako. Hiyo ndio kupeleka msalabani. Na waona wana wa Mungu waliozaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Aina ya mbegu iliyokuzaa wewe huharibiki. Sio kama unaelewa. Uharibifu unapokuja unakuwa mbolea. Unamea, unamea, unanenepa, unashamiri. Uharibifu unapoinuka ndo kwanza yani vitu vinazidi kuwa vizuri kwa sababu ya kilichokuzaa, kwa sababu ya mbegu iliyokuzaa, ya kwamba mbegu haiharibiki, haiozi, haifi, inadumu. Wewe ni wa milele. Wewe ni wa milele. Inatakiwa wewe ukizungumza mazungumzo ambayo sio neno ni 20%. Mazungumzo yako yote ukijiongelesha unaongelesha neno. Unaikamata Kumbukumbu la Torati 28 ile. Unasema laana hazinihusu, baraka ni zangu. Tabarikiwa mjini, tabarikiwa mashambani, tabarikiwa kapu, tabarikiwa uzao, tabarikiwa hadi ng'ombe wangu, watabarikiwa na kuku, watabarikiwa.
Unaanza kuzitamka. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi. Kwa wingi. Kwa wingi. Hautapata room ya kusema ya kwamba huu ugonjwa ulimuua baba na mimi nakufa. Alikufa wale wale. Hapa sifi mpaka kusudi. Mpaka kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yangu. Hautasema ya kwamba sisi kwetu ni maskini. Hapana, kwenu kina nani? Biblia inasema ya kwamba alinunulia ndugu wa kabila nyingi. Mimi na ndugu zangu wengine ambao ni kabila la Yuda. Ndugu zangu wa kuangalia ni nyinyi ambao mmeokoka. Kwa unaanza kujiona kama neno. Inafika mahali unajiangalia kwenye kioo unaona neno liko kwenye kioo. Neno. Nataka kuanza kuogopa, unakumbuka imeandikwa, usitupe ujasiri wako. Unakumbuka, nisiutupe ujasiri, si tu kwa sababu ni ujasiri, una thawabu. Unataka kukata tamaa, unasema nauvika ujasiri wangu tena, ninainuka. Mwinulie Roho Mtakatifu mikono yako. Mwambie Baba, nina kiu na wewe. Nione watu wenye kiu. Fungua kinywa chako. Mwambie Baba, yafunue. Funua neno lako ndani yangu. Nipe kukujua kama ulivyo. Mwambie Roho Mtakatifu, nipe kuelewa thamani ya neno lako. Yesu, yale maneno ambayo umewahi kuniambia, naomba yarudi yote kwa nguvu. Niko tayari kuyaamini kila neno ulotumia watumishi wako kutamka kwa maisha yangu. Hilo neno limekuwa